Bilioni 60. Nasema zaidi ya bilioni 60 kwa sababu kama kamishna wa ardhi alivyoelezea, kipindi hiki ndio peak season zetu za ukusanyaji. Ni miongoni mwa peak season za ukusanyaji. Ndio kipindi ambacho wananchi wengi wanapenda kulipa kwa sababu hawataki kubaki na malimbikizo na tozo. Na unaweza ukaona kama nyinyi ni mnafuatilia sana ulipaji wa kodi pia una vipindi. Na wako wamiliki ambao wanapenda kulipa sana kodi zao mwezi wa 12. Na lakini kipindi kingine ni mwezi wa 7 Julai na Juni mwezi wa 6 wakati tunamaliza mwaka, na wamiliki pia wanapenda kulipa kipindi kile cha mwisho kabisa wa mwaka Juni. Juni 30 watu wengi wanapenda kulipa. Kwa hiyo mimi naamini unaweza ukaona kwa muda fulani una kodi kidogo, lakini ikifika peak season fulani unafikia malengo. Kwa hiyo kwa sasa tumekusanya bilioni 60, zaidi ya 60, na zoezi linaendelea. Na sasa hivi ukusanyaji umeongezeka sana. Kwa wiki tunakusanya wastani wa bilioni 3 mpaka 4 kwa wiki. Na tutaanza na kwa sababu tumeweka mikakati kama alivyosema kamishna, tutapeleka hati za madai, tutaangalia compliance ya ulipaji kodi katika jiji la Dodoma kwa mfano. Hii nimeamua kufanya, nilifanya analysis tu kwa jiji kwanza la Dodoma. Tangu tumeanza mikakati kwa mwezi huu, wamiliki waliokuwa wanalipa kodi walikuwa wamiliki 250 kwa wiki. Lakini compliance ikaongezeka baada ya mikakati yetu mpaka wamiliki 890 kwa wiki. Kwa hiyo unaona ile compliance ya ulipaji ilivyoongezeka. Hata kiwango cha makusanyo kiliongezeka. Tulikuwa tunakusanya kwa hapa jiji, eneo la jiji tulikuwa tunakusanya wastani wa milioni 60 70. Sasa hivi tunakusanya wastani wa milioni 200 kwa wiki kwenye eneo tu la jiji. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ni peak season ya wananchi, wanajua na wanapata elimu kwamba huu ni mwisho wa mwaka, ni vyema wakalipa kodi zao ili waepuke riba. Lakini pia ni mikakati hiyo ambayo tumekuwa tukiifanya. Hati za madai zimesambazwa Dodoma nzima. Na wananchi hata sasa hivi mkitoka nje mkipita hapo mtakuta watu wako kwenye queue wanalipa na wanazo hati zao za madai ambazo sisi tulifanya kazi ya kuwakumbusha. Kwa hiyo ni indication kwamba watu wanalipa. Na swali lile lingine ni ndogo tu. Ni wataalamu wa kodi wanasema ni negative incentive ya kumkumbusha mlipa kodi. Yaani mlipa kodi ili ajue, uweke kwenye mind yake kwamba kuna kitu unatakiwa kufanya, kimetengenezwa kitu cha kisheria ambacho kitakumbusha wananchi kulipa. Kwa hiyo ni riba ambayo kwa kweli unaweza kusema negligible. Huwezi kuiona kama mtu ana, kwa mfano wateja wetu wana kodi kuanzia shilingi 5,000, 10,000, 20,000 kama ni viwanja vya kawaida. Ndio kodi hizo za ardhi. Sasa 1% ya shilingi 20,000 ni shilingi ngapi? Si kidogo. Ni riba kidogo kabisa, lakini akisikia kuna riba kwenye kichwa chake, kwenye mind yake, inampelekea ni ukumbusho wa ulipaji wa kodi ya ardhi. Kwa hiyo nitaka tu iwe na tafsiri sahihi kwamba kuna riba, lakini riba ambayo iliwekwa kisheria kama njia mojawapo ya kuwakumbusha watu kulipa. Ni compliance strategy.